Yesu anameremeta.
Amen.
Kwa maisha yangu anameremeta. Kwa nyumba yako anameremeta.
Amen.
Kwa ibada ya leo anameremeta.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi ya ajabu jamani, kwa sababu anameremeta. Amen, amen, amen.
Amen.
Ni nafasi ambayo sitapoteza hata dakika moja. Nitakaribisha mwalimu wetu wa Bible study asubuhi ya leo ambaye Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu ili tusikie Mungu ananena nasi namna gani. Amen. The way Mungu anataka kumtumikia, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sisi hatujui chochote pale. Amen.
Amen.
So nisaidie tu kumkaribisha kwa shangwe na vigelegele na nderemo. Shangwe na vigelegele na nderemo. Mpaka afike hapo ukipiga tu makofi, mpaka afike hapo ukipiga tu makofi. Amen, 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 amen.
Nisaidie kushangilia mama, nisaidie kushangilia mama yetu. Ongeza nguvu kidogo kwa sababu ya hiyo. Maana ni mzazi wetu. Mama, tunakupenda sana na tunafurahia sana unapokaa pamoja nasi. Zaidi ya yote, Mungu wako anatupenda, ndio maana ametufanya jinsi tulivyo, na tunasema ni asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi ya siku ya leo. Asante Baba kwa kutubariki na wazazi wazuri. Asante kwa sababu ya mama yetu pamoja na baba yetu ambao Mungu wamekuwa baraka sana kwetu, na hao ndio Baba wamehusika kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Zaidi ya yote, asubuhi ya siku ya leo tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika nguvu zako, tunaalika ya kwamba Mungu ukapata kuzungumza nasi asubuhi ya siku ya leo. Wacha mapenzi yako yakapate kutimia, wacha lolote ambalo Mungu unahitaji likapata kubadilisha maisha yetu likapata kutimia asubuhi ya siku ya leo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Neno hili naikabidhi mkononi mwako, shuka mwenyewe ukapata kusema nasi, maana wewe ndio Baba. Katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nataka kushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo ni nafasi ya kipekee ambayo nimepokea kutoka kwa wazazi wetu na pia kwa makusudi ya Mungu ya kwamba nikapata kusimama mahali hapa asubuhi ya siku ya leo. Ombi langu na imani yangu ni kwamba kila ambacho Mungu anataka nitumike asubuhi ya siku ya leo inaenda kutimia, na kila ambacho Mungu anataka usikie kutoka kwangu asubuhi ya siku ya leo pia linaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza wakati, nataka tuzungumzie kitu, na kitu ambacho nataka tuzungumzie ni kitu ambacho kinatuhusu sisi wote kama Wakristo. Ni kitu ambacho kitachangia kufanikiwa kwetu ama kichangie kuanguka kwetu. Ni kitu ambacho kitaongeza imani kwetu ama kipunguze imani kwetu. Ni kitu ambacho usiposimama na kukitambua vizuri, unapata kwamba wokovu wako utakuwa bure. So ombi langu ni kwamba tukapata kwenda pamoja, tusikie jambo hili na tusikie kile ambacho Mungu anasema nasi, tupate suluhisho ya matatizo yetu kutoka kwa neno la asubuhi ya siku ya leo. I want us to talk about focus on God, not your problems. Hallelujah. Nataka kuzungumzia lile jambo ambalo linasema kwamba kutilia mkazo kutafuta Mungu pasipo na kuangalia shida zako. Focusing on God, not on your problems. That's my theme this morning. And mara mingi najua kwamba kila mmoja ako na matatizo yake. Kila mmoja kuna changamoto ambayo anapitia katika maisha. Kila mmoja kuna vitu ambavyo vinamkosesha amani katika maisha yake. Lakini asubuhi ya siku ya leo nitakupatia mfano. Nataka tujifunze tujue kwamba licha ya kwamba tunapitia hali fulani katika maisha, Lakini mawazo yetu tusiweke katika shida ambazo tunapitia. Mawazo yetu tusiangalie vitu ambavyo vinatufinya, bali tuangalie mahali ambapo suluhisho litatoka. Maana tukiangalia, tukiconcentrate mahali ambapo suluhisho linatoka, mwenye suluhisho atashuka na suluhisho lake na tutakuwa heri. Hallelujah. When you focus on your problems, your problem also will focus on you. Unapofocus katika shida zako, unapofocus katika matatizo yako, the only focus that you remain with is your problem. And the problem also will focus on you. Hallelujah. When you choose to focus on God, God also chooses to focus on you. It is hakuna kitu kizuri when God chooses to focus on you. Kwa sababu Mungu mwenyewe anapoamua kufocus kwako, unapata kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa ndani yako ambacho kitakuwa kinakuumiza. Kwa sababu gani? God decided to focus on you. The only thing to activate God to focus on you, it is you to focus on God. By focusing on God, it activates the mind of God to focus on you. Mungu hawezi focus kwako wakati wewe hauna time na yeye. Mungu hawezi focus kwako wakati wewe mwenyewe focus yako kwa mwanadamu. Mungu hawezi focus kwako wakati mawazo yako mwenyewe haiko karibu na yeye. Ni lazima usonge karibu na yeye ili pia akusongee. Ni lazima useme naye ili na yeye pia aseme na wewe. Chochote ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu lazima ukuwe tayari kukipeana kwake pia. Maanake unapopeana inadhihirisha kwamba unahitaji. So ili upokee kutoka kwake, mpatie pia. Bwana asifiwe sana. When you focus on your problems, you will lose the appetite of God. Unapotilia mkazo sana katika shida zako, utapata ya kwamba ile hamu ya kuwa na Mungu inapotea. Maanake mawazo yako yashatekwa nyara na shida zako. Hauna wakati wa kuwaza kuhusu Mungu. Ukiangalia kushoto ni shida tupu, kulia ni shida tupu. Unapoangalia na katika kuanza katika shida, unapata kwamba unapoteza tumaini la kupata kesho. Na unapopoteza tumaini la kupata kesho, hapo ndipo unapoteza Mungu. Maanake Mungu, neno Biblia inasema kwamba Mungu ndiye tumaini letu. Biblia inasema kwamba yule Mungu ambaye tunamtazamia ndiye anakuja na suluhisho zetu. So unapokosa tumaini ya kwamba itakuwa sawa, hapo ndipo mtu huanza kukosa tumaini la Mungu. Maanake Mungu ndiye suluhisho na suluhisho ni Mungu. God always works with the principle. When you focus on him, he will focus on everything you pass through. Thank you. When you focus on God, God also focus on your things. Because God works with principles. The principle of God, nitafute mimi nami nitakuonekania. The principle of God, tembea na mimi na mimi nitatembea na wewe. The principle of God, ask and it shall be given unto you. The principle of God, always Mungu anahitaji kitu kutoka kwako. Mungu daima anakusikiza asikie unasema nini. Na katika kusikia kutoka kwako, hapo ndipo anapata jinsi anavyoweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana.
Make God your priority and he will make you his priority. Unapomtangulisha Mungu kwanza, Mungu akishuka na baraka zake pia anakutanguliza wewe kwanza. Unapoamua ya kwamba Mungu wewe ndio yote kwangu, hapo ndipo Mungu pia anashuka, na wakati wote hapo anaposhuka na baraka zake anaangalia yule wake kwanza. Hautapata mabaki ya baraka. Baraka zako zitakuwa za kwanza daima, manake Mungu umefanya Mungu kuwa kwanza kwako. Wakati mwingi kama Wakristo tumekuwa tumepatia Mungu, tumekuwa tumechukua nafasi ya pili tukipatia Mungu. Manake licha ya kwamba umepitia hali fulani, unapitia katika matatizo fulani, lakini kabla uhusishe Mungu katika matatizo yako, umetafuta suluhisho kwanza kwa mwanadamu. Mara mingi tumekosa kupata suluhisho kwa mwanadamu, tunakimbia kwa Mungu. So hapo Mungu pia anakuacha ujue pia ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia yule ambaye tumaini lake daima liko kwa Mungu, daima anakimbia na Mungu, daima anamtazamia Mungu, huyo mtu hata apate na shida fulani, shida yoyote huwa struggle kupata jawabu lake, huwa struggle kupata suluhisho lake, manake Mungu ndiye suluhisho lake. When God gets your attention, you will always get the attention whenever you need. You will always get the attention of God whenever you need. Bwana asifiwe sana. I want us to read Daniel chapter 6. Daniel chapter 6 from verse number 7. Sorry, nisaidie kwa simu yangu hapo juu. Hapo juu ya speaker. Asante. Danieli mlango wa 6 kuanzia mstari wa 7. The royal administrators, prefects, satraps, advisors, and governors have all agreed that the king should issue an edict and enforce the decree that anyone who prays to any god or man during the next 30 days, except to you, O king, shall be thrown into lion's den. Verse 8. O king, issue the decree and put it in writing so that it cannot be altered in accordance with the laws of the Medians and Persians, which cannot be repelled. Verse 9. So King Darius put the decree in writing. Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened toward Jerusalem. 3 times a day he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God just as he had done before. Tutaendelea hapa, unapata kwamba Danieli wakati ule wa mfalme Darius, Biblia inasema kwamba wale watu wakuu magavana ambao mfalme aliinua, kuna walikuweko wengine 120 na wengine watatu. Wale watatu, Danieli alikuwa kati ya wale watatu ambao walikuwa waangalie na kuleta ripoti, watoe ripoti kwa wale 120 wakipelekea mfalme. Biblia inasema ya kwamba walipoona ya kwamba Danieli Kuamka asubuhi akiomba mara tatu kwa siku. Wakapeleka ripoti kwa mfalme, wakasema ya kwamba mfalme, tumekaa chini kama wakuu, tumeonelea kwamba uweke sahihi ya kwamba hakuna mtu yeyote in the next 30 days, hakuna yeyote atakayeomba ama kuabudu kiumbe kingine ama Mungu yeyote kando na wewe. So mfalme akaona ni jambo nzuri na akatia sahihi. Baada ya kutia sahihi, Danieli ambaye alikuwa ilikuwa hii sahihi inamlenga yeye, akapata habari ya kwamba mfalme tayari ameweka sahihi. Biblia inasema kwamba in verse 10, rudi tu nyuma, Danieli hakuacha kufanya kile ambacho alikifanya kila wakati. Wakati Danieli alisikia kwamba mfalme amekubaliana na hawa magavana, Danieli hakuacha kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme amesema. Biblia tena inarudia, Biblia inasema ya kwamba just as he had done before, aliendelea kufanya venye alikuwa anafanya. Hakubadilisha mfumo wa maombi, hakubadilisha sasa kwa sababu mfalme amesema sasa wacha nibadilishe niingie katika chumba. Hapana. Jinsi ambavyo alikuwa anafungua madirisha akiomba ndiye alifungua baada ya kupata ripoti ya kwamba mfalme amekataa. Jinsi ambavyo alikuwa akiomba mara tatu kwa siku ndivyo alivyoendelea kuomba. Ni kwa sababu gani? He had a confidence in the God ambaye alikuwa ana worship. Ni confidence gani? Ni uhakika gani ambao uko nao katika Mungu ambao unamwabudu siku ya leo? Je, ni kiwango gani unaamini Mungu ambaye unamtafuta katika madhabahu haya? Maanake Danieli alijua ya kwamba licha ya kwamba amesema ya kwamba atakayepatikana atatupwa katika shimo la simba, hakushtuka. Maanake alijua yule ambaye anaabudu ni mkuu kuliko simba.
Hallelujah.
Alijua yule ambaye anaomba ni mkubwa zaidi ya hili shimo ambao ni la simba. Alikuwa na uhakika na Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Enda verse 11. And then this man went as a group and found Daniel praying and asking God for help. Danieli akaendelea akaomba Mungu, akaomba Mungu nisaidie. Manake limekuwa tamanio langu mimi kupendeza wewe. Limekuwa tamanio langu mimi kuzungumza na wewe kila wakati. Lakini tazama, imesemekana yeyote atakayepatikana akikuabudu ataangamizwa. Je, Mungu utakubali niangamizwe kwa sababu nakuabudu wewe? Hallelujah.
Amen.
So they went to the king and spoke to him about his royal decree. Did you not publish a decree that during the next 30 days, anyone who prays to any god or man except to you, O king, will be thrown into the lion's den? The king answered, the decree stands. Manake mfalme hakujua inalenga nani. Akasema ya kwamba ndio, sahihi niliyoitia inasimama. Basi the king answered, the decree stands in accordance with the laws of Medes and Persians, which cannot be repelled. Verse 13. Then they said to the king, Daniel, who is one of the exiles from Judah, pays no attention to you, O king, or to the decree you put in writing. He still prays 3 times a day. Hawa watu walikuwa asubuhi wamekaa kwa dirisha wanaangalia Danieli akiomba. Saa 7 wanaangalia Danieli ndio anaomba. Jioni bado wanamwangalia akiomba. Yaani malengo yao ilikuwa kumpata katika makosa. Kuna vitu ambavyo tumewekewa na maadui kutupata katika traps. Kuna mitego ambayo maadui wametuwekea ambazo wewe mwenyewe haujui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingelikuwa ni wewe hiyo siku ungesema now that imesemekana lazima niongee na Mungu, ungefunga madirisha sasa ili maadui wasikuone ukiomba, ili usije.
Akajipata katika shimo la simba. Lakini Danieli akajiambia kwamba sitabadilisha mfumo wangu, sitabadilisha jinsi ambavyo nilivyokuwa naomba, nitazidi kuomba venye nilikuwa naomba, lakini zaidi ya yote mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Bwana asifiwe sana. When the king heard this, he was greatly distressed. Kwa sababu gani mfalme hili jambo linamuumiza? Kwa sababu ya kibali ambacho Danieli alikuwa amepata kwa mfalme. Maana katika maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba, kuna kitu ambacho kilimuunganisha na mfalme. Hey, Bwana asifiwe sana. Kilimuunganisha na mfalme. Venye sisi leo hii sheria yetu nasema ya kwamba ukipatikana umefanya makosa unawekwa gerezani. Tundu la simba nilikuwa gereza la wakati huo. Bwana asifiwe sana. Jinsi ambavyo leo hii wanakuinda kupata kwa makosa kidogo. Unajua sheria ya siku hizi unapata mtu akona shida na anatembea ako nje kwa sababu jinsi ambavyo amejitetea. Wakati ule hakukuwa na time ya kujitetea. Walisema ya kwamba hii ndio sheria, usipatikane hapa. Haijalishi umepatikana kwa njia gani, lakini wewe umepatikana. Hakuna ati sasa ifika kwa mfalme jitetee useme hapana. Maana hata mfalme hakuwa na uwezo wa kubadilisha kile ambacho alikuwa ametia sahihi. Hakuwa na uwezo. Maana kama angelikuwa na uwezo angewakataza waambie kama ni Danieli wachana na yeye. Lakini alitia sahihi kwa kile ambacho walitaka. So kile ambacho alitia sahihi kimemfunga. Hawezi muokoa Danieli unless Mungu tu aokoe Danieli. Unless Mungu yule ambaye Danieli anaomba aokoe Danieli. Ndio maana ukiendelea unapata kwamba mfalme akaenda katika shimo la tundu la simba. Alipofika akapaza sauti akasema, je, yule Mungu wako ameweza kuokoa? Maana mfalme pia alijua Mungu wa Danieli alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. When the king heard this, he was greatly distressed. He was determined to rescue Daniel and made every effort until sundown to save him. Alijaribu njia zote, alijaribu aone venye anaweza, lakini haikuweza. Maanake sheria pia mfalme inasema ya kwamba ukishatia sahihi umemaliza. So angeweza. Na I'm very sure hata kama hangetia sahihi hiyo, hao watu wangemtafutia kitu kingine. Maanake malengo ya adui ni kuhakikisha kukuona ukiwa umekwisha. Bwana asifiwe sana. Hao wanahakikisha kwamba umekwisha. Hiyo ndio malengo yao. Usiangalie, ona, usitoroke mitego ya shetani. Usitoroke. Usijifiche kwa sababu walikusema jana ukifanya. As long as you know your God, you know you are doing the right thing, continue doing it. Tumeona watu wamekuwa wakitoa, lakini kwa sababu walikuwa discouraged na watu wengine wakaacha kutoa. Kwa sababu gani waliacha? Ni kwa sababu hawajui Mungu ambaye walikuwa wanatolea. Tumeona watu wakiomba wakaongelewa vibaya kwa sababu ya kuomba, wakaacha kuomba. Kwa sababu gani? Hawajui Mungu ambaye walikuwa wanaomba. Kama wangelijua Mungu ambaye wanaomba, wangeomba zaidi. Hiyo ndio nafasi ya kuinua kiwango cha maombi. Hiyo ndio nafasi ya kuinua kiwango cha kutoa. Then the men went as a group to the king. As a group to the king and said to him, remember, O king. Maanake walimwambia asubuhi ya kwamba Danieli amecommit against na kile ambacho alikuwa ametia sahihi. Na mfalme kufikia jioni, Biblia inasema hapo nyuma ya kwamba until sundown, mpaka jioni, then mfalme hakuwa amejukumika, hakuwa amefanya kitu yoyote kumwadhibu Danieli. So wakarudi kwake, wakamkumbusha, wakamwambia, remember, O king, that according to the law, ya kwamba kuendana na sheria hakuna sahihi yoyote ambayo Inafaa kurudi. Hallelujah. That the king issues can be changed. Hauwezi badilisha kitu chochote ambacho ushatia sahihi. Wanamkumbusha, wanaambia mfalme. Verse 16. So the king gave the order and they brought Daniel and threw him into the lion's den. The king said to Daniel, may your God, whom you serve, continually rescue you. So ilibidi tu mfalme pia amweke, amrudishie Mungu. Mfalme anarudishia Mungu Mungu wake. Anambia Mungu, nimejaribu kumsaidia imenishinda. So ndio huyo mtu wako msaidie. Ya kwamba wacha Mungu yule ambaye unatumikia kila wakati akusaidie. A stone was brought and placed over the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet ring and with the rings of his nobles, so that Daniel's situation might not be changed. Ili isikuweko ya kwamba mtu alikuja akamtoa usiku. And I'm very sure hata hao watu wenye walihakikisha kwamba anaingia ndani hawakuenda. Na shuku walikuwa wanachungulia tu ama mfalme atarudi, kwa sababu walijua upendo ambao mfalme ako nao juu ya huyu Danieli. Na shuku walikaa tu mahali wakiangalia waone kama atakuja kuondolewa ama hapana. Then the king returned to his palace and spent the night without eating and without any entertainment being brought to him, and he could not sleep. Mfalme hangelala. Ukishapata kibali mama kanisa, ukishapata kibali, hakuna mwanadamu anaweza kuondoa kibali ambacho kimeletwa na Mungu. Mungu akiteremsha kibali juu yako, hata waseme mabaya namna gani, yule ambaye wanaambia haoni mabaya yako, anaona uzuri wako. At the first light of dawn, the king got up and hurried to the lion's den. Mfalme licha kwamba usiku wote hakulala, mfalme licha kwamba aliwaza kuhusu Danieli usiku wote, hakutaka kitumbuizo chochote, hakula wala hakunywa. Wacha tupate kibali. Kama kuna kitu tunahitaji ni kibali. Kama kuna kitu tunahitaji ni kibali. Unapopata kibali na kuhakikishia kwamba kibali kitaleta vyote ambavyo unavihitaji. Kibali kitalazimisha yule ambaye hakupendi akupatie, kwa sababu ni kibali cha Mungu. Bwana asifiwe sana. When he came near the den, he called to Daniel in anguished voice, Daniel, servant of the living God. Even King Darius knew the living God. He knew the God of Daniel is a living God. Bwana asifiwe sana. Licha kwamba aliishu ya kwamba kusipatikane mtu ambaye anaabudu kiumbe chochote, anaabudu Mungu yeyote pasipokuwa na yeye, lakini alikuwa na sababu ya kuruhusu Danieli aabudu Mungu wake. Maanake alijua Mungu wa Danieli ni Mungu aishiye. Hallelujah. Has your God whom you serve continually been able to rescue you from the lions? Daniel answered, mtu ambaye ako hai, mtu ambaye Mungu ameokoa, mtu ambaye Mungu amelinda, mtu ambaye Mungu hajaruhusu kitu chochote kimwathiri, anapaza sauti sasa. Mtu ambaye walitaka auawe, kumbe hajakufa bado anaongea. Kama kuna kitu tunahitaji ni tutoe sauti hata wakati tuko chini. Ingelikuwa wewe ungepiga nduru. Ungepiga nduru sana. Lakini yeye akapaza sauti akasema, O King, uishi milele. Mfalme wewe uishi milele. My God sent his angels. Ona, yeye hakuona hizo angels. Hakuna penye Biblia inasema ya kwamba and now Daniel akaona malaika anakuja anafunika midomo ya simba. Lakini Danieli alijua Mungu wake Ndiye amemuokoa. Danieli alijua kama Mungu wake ndiye amezuia simba wasimdhuru. Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba my God sent his angel and he shut the mouth of the lions. They have not hurt me because I was found innocent in his sight, nor have I ever done any wrong before you, O king. Sijafanya kitu chochote, sijafanya makosa yoyote mbele za Mungu. Sijafanya makosa yoyote. Hata mbele yako mfalme sijafanya makosa. Maanake kumwabudu Mungu wangu sijakukosea. Kumwabudu Mungu wangu sijafanya makosa yoyote. Daniel knew his rights. Alijua haki yake. Alijua haki yake ni kumwabudu Mungu. Alijua haki yake ni kutembea na Mungu. Alijua haki yake ni kumuomba yule Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe leo hii matatizo yakikukumba utafanya nini? Wewe leo hii wakikupangia maneno utafanya nini? Leo hii wakisema kwamba usipatikane kwa hiyo kanisa ya Light of God, usipatikane, utafanya nini? Utafanya nini? Oh, sasa wamesema tufanye aje? Sasa wamesema tufanye aje? That is your answer. Sitaki kusema ile hali yenye wakati wa corona walitupata hapa tukiwa tunaabudu. Sitaki kuexplain hiyo hali venye ilikuwa. Manake I remember Pastor Vincent alikuwa hapa anaongoza maombi na mimi nilikuwa nimekaa hapo. So nikiangalia kwanza kivuli ikakuja tu mara moja kwa mlango, kivuli ya blue. Kiangalia, maanake kwa hiyo compound hakukuwa na mtu. Na mtu mwenye alikuwa kwa ofisi ilikuwa baba. Sio baba leo alivaa uniform kijeshi ama nini? We toka nje. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka Pastor Vincent alijifanya hajawaona. Kwa wale wenye walikuwa hapo waliona. Alijifanya hajawaona, akaendelea kwa maombi. So hao wanasema huyu mtu anadharau, anaendelea kuomba. Anaendelea, hakuna kiburi, anaendelea kuomba. It is good to know your God. People expected waone tumetoka na maspika, maana walisema tubebe speaker, si tubebe nini tuende kwa roho. Hii dunia jamani. Watu wametoka kule wote wako kusimama huko nje. Sawa, na ngoja kuona tukitoka na speaker tukiingia ndani. Lakini Mungu mwenye tulikuwa tunaomba hakuruhusu. Mungu mwenye alikuwa hapa, Mungu wa baba yetu, hakuruhusu tuaibike na maspika. Maanake niliangalia wamama wenye walikuwa hapa hawangeweza kubeba spika. Labda mimi ningebeba spika nikitoka nje. Niliangalia watu walikuwa hapa, mimi ningeambia wewe beba hii mixer toka nayo nje. Lakini Mungu hakuruhusu. Mungu hakuruhusu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao walitarajia wakaona wenyewe wanatoka nje, wanapanda nini? Lori yao na wanaendelea safari yao. Bwana asifiwe sana. Na hiyo siku unapata kwamba watu wote ambao walikuwa wanapatikana kanisani walikuwa wanabebwa wakienda. Kama ni kuongea, mwende muongee huko nje. Mwende mmalizanie huko nje. Ni upendo gani? Ni kwa sababu unajua Mungu ambaye unaabudu. Ni upendo gani? Ni kwa sababu yule ambaye tunaabudu hawezi ruhusu aibu ya aina hiyo ikuje kwa watu wake. Haleluya. Na nakumbuka the following Sunday bado tulikuwa hapa. The other one bado tulikuwa hapa. In fact tulikuwa tunaenda likiwa hapa. Know your God. Know your God. When you know your God, God will know you. Verse 22, rudi tu nyuma kidogo. Verse 22. Verse number 22. My God sent his angels and he shut the mouths of the lions. They have not hurt me because I was found innocent in his sight, nor have I ever done any wrong before you, King. Daniel never withdrew his attention on God because of writing signed by the king. Danieli hakuwahi kupunguza kile ambacho akana kifanya mwanzo. Daniel never lost. Thank you. Daniel never lost his focus on prayer because people were seeing him praying. Daniel never closed his door or windows because he wanted to pray. Daniel did not lose his focus on God to agree with the king's order. Daniel did not hide himself to pray because of the king's order. Even in the lion's den, Daniel never lost his focus on God because of the lions. Kwanza wewe wangeingiza kwa hiyo shimo, ungeanza kupigia nduru kwa hiyo mlango ya juu, ukiingizwa ndani hapo ungeanza na kupakara. Ingekuwa simba unaweza ongelesha, ungeongelesha hiyo siku. Lakini Danieli cha kwamba amekaa, simba zimekaa hapo zinamwangalia, zinaangaliana na yeye. Yeye hakukatisha tamaa kwa Mungu. Yeye alibaki na Mungu. Maana alijua yule ambaye anaabudu. Now, why are you losing focus on God because of your small problems? Hii shida kidogo ambazo uko nayo, mbona unakata tamaa kwa Mungu? Why are you losing your focus because it is now September, since January you have not seen any divine provision? Why? It is God who promised divine provision in the year 2022. And it is God, the same God, who will provide. It is the same God who will fulfill his word. Divine provision is part of our life. Kama haujapata, usiache kuomba, tafuta, maana kitakuja. Kwani si Mungu aliahidi? Ni Mungu aliahidi. So usikate tamaa kwa sababu imefika Septemba, imefika mwezi wa 9, hauoni dalili, hauoni njia, usikate tamaa. God is a God of 11th hour. Dakika ya mwisho. Na dakika ya mwisho yeye hushuka kwa watu wale ambao hawajakata tamaa. Kwa wale ambao hawajatoka katika njia, maanake hawajaona. Mungu naye anakuwa wa maajabu. Maanake walipo promise to divine provision, hiyo hiyo Januari watu wali experience divine provision. Ukakaa chini ukajiuliza, mbona mimi sijapata? February vile vile, March, April, May, June, July. And now when July came, divine provision ilikuja kwetu sote, maanake Mungu aliahidi itakuja. Akatuma confirmation. The servant of God, our apostle akakuja akaconfirm. Mtapigwa makofi ya pesa. Ama kusema hivi. Akatuambia, unajua ilifika mahali mpaka akaona hao watu nitawaeleza namna gani waelewe. Mtapigwa makofi ya pesa. Toka aseme umepigwa kofi ya pesa. Hata kama bado, ngoja Mungu. Lazima itakuja. Maana Mungu hawezi ruhusu kile ambacho nabii mtumishi wake amesema kipite, hawezi ruhusu. Akasema ya kwamba itajulikana nilikuja Bungoma. Itajulikana Pastor Makati tulikutana na wewe. Na silishajulikana. Mara ya kwanza kukutana ilijulikana.
Hallelujah.
Itajulikana ya kwamba mlipatia heshima ya aina hii. Huyo ni mtumishi wake anasema. So wewe ngoja Mungu ambaye alimtuma. Wacha kungoja ile kwa sababu ya maneno unakaa ukianza kuomba ukikumbuka chenye alisema kwangu appetite inapotea. Hapana. Ngoja Mungu mwenye alisema, maana si alisema, ni Mungu alisema.
Who focus on him. Yeyote, kila mwanadamu, kila mtu yeyote ambaye mawazo yake daima yanamwelekea Mungu, Mungu huangalia njia ya huyo mtu. Kwa sababu ya muda tena mbio kidogo, I want us to look another example. Nataka tuangalie an example of Job in the Bible. The Bible records the story of Job that defines someone who suffered greatly yet never turned his back on God. The passion of Job explains the experience of Job's trust attitude during his suffering that drained his life. Thank you. Despite his difficulties, he said, "The Lord gave me and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord who gave me and who has taken away. Though he slay me, yet will I hope in him. I will surely defend my ways in his face." Danieli alipitia wakati mgumu katika maisha yake. Wakati ambapo alikuwa na kila sababu ya kukubaliana na mke wake. Wakati ambapo alikuwa na sababu ya kukubaliana na kila advice ambayo alipata. Wakati uko kwa shida ndio ona unapatanga advice mingi. So ni wewe uamue utafanya nini. Wakati uko na shida ndio unapatanga mtu anakuja na kuletea example ya shida kama yake alikuwa nayo na akachukua uamuzi fulani na akafaulu. Wakati kama huo unapatanga vitu kama hizo. Lakini je, ukipata ushauri wa aina hiyo, uamuzi gani utaufanya? Maana uamuzi ambao utauchukua ita define the results ambao utapata katika shida zako. So it is you to choose. Ukiona huyu alifanya mzuri akapita mzuri, chukua. Ukiona huyu alifanya hivi akapata hivi, chukua. Wewe chukua, hata chukua, chukua yote. Hata mtoto mdogo wewe chukua tu. Chukua. Lakini yuko Mungu wa watu ambaye ukimjua anakutetea wakati hauna uwezo, ambaye ukimjua anabadilisha hali yako wakati ni mbaya, ambaye ukimjua hautahitaji advice kwa mwanadamu. Maana Biblia haituambii ya kwamba sasa Job akakimbia kwa mfalme akauliza asaidiwe. Hakuna. Maana Biblia inasema kwamba Job aliishi kusaidia watu, hakukimbia kwa watu akasema nisaidie, mimi nilikuwa nawasaidia. Hapana, alingoja Mungu. In fact Biblia kila mawazo ambayo ilikuwa kwa Yakobo, kwa Job, mawazo yake ilikuwa ama nimemkosea Mungu. Hiyo ndio ilikuwa wazo yake. Anaangalia ama watoto wangu wamemkosea Mungu, anatoa dhabihu kwa sababu yao. Anaangalia ama wasichana wangu wamefanya makosa mbele za Mungu, anawatolea sadaka. Lakini kumbe yuko Mungu. Mungu alikuwa anajivunia mbinguni. Mungu alikuwa amekaa mbinguni anajivunia kwa sababu ya maisha yake. Mungu anajivunia mateso ya Ayubu. Anakaa anangoja moyo wa Ayubu ugeuke, haugeuki. Shetani naye amekaa kando anangoja ili apruvie Mungu ya kwamba kweli chenye nilisema, lakini hakuona. Bwana asifiwe sana. Now God tested Job's faith and refined his character. Job emerged from his ordeal a better and wise man who expected such patience to upheaval of his life. Honestly, God hearted people who hear God's word.
He lost his health, wealth, and children. His friends accused him and called into question his faith in God. Job's wife tried to persuade him to turn from the Lord when she said, "Curse your God and die." Job replied, "Shall we, shall we, shall we?" Bwana asifiwe sana. Shall we not accept adversity? In all of this, the Bible says Job did not sin with his lips. Job chapter 2 verse 10. Job did not sin with his lips. Even though he has an opportunity to curse God and die, but Job did not sin with his lips. He replied, "You are talking like a foolish woman. Shall we accept God? Shall we accept good from God and not trouble?" In all this, Job did not sin with what he said. In every word that came from his lips, hakuongea kitu yoyote ambayo ilimkwaza Mungu. He later proclaimed, "I know that my Redeemer is alive, and he shall stand at last of the earth." Job chapter 19 verse 25. Hapo mwisho mwisho unapata kwamba Ayubu anasimama sasa. Na kuna maneno ambayo anasema, "I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand upon the earth." Bwana asifiwe sana. So above all, tujifunze kuwa na imani. Above all, tujifunze kumjua Mungu. Above all, tujifunze kutembea na Mungu. Na katika kutembea na Mungu unapata kwamba vitu vya Mungu vitakuja kwetu. Katika kumtambua Mungu, vitu vya Mungu vitakuja kwetu. Bwana asifiwe sana. Katika hii nafasi, simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Tunataka tumtolee Bwana, tafuta sadaka zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila jambo ambalo umezungumza nasi asubuhi ya siku ya leo. Ninaloliomba ni kwamba Mungu, zungumza na maisha yetu, badilisha hali zetu, tupatie nafasi nyingine tena ya kusimama kwako na kufurahia makuu yako. Asante Mfalme Mungu wa majeshi, asubuhi ya siku ya leo, ibada hii naikabidhi mikononi mwako. Ibada ya pili Mfalme, tunapoingia katika maabudu, tembea na sisi, katika sifa tembea na sisi, hata katika neno Baba zungumza nasi, maana wewe ndio mfalme. Katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba hata kuamini. Amen. Barikiwe sana.